Shukrani sana Larry. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Muungano wa Tanzania, kwa kutukaribisha. Namshukuru ndugu yangu Evariste Ndayishimiye na pia ndugu yangu Rais Mwinyi na wote ambao mliofika katika kikao hiki. Mtanisamehe Kiswahili changu si kizuri sana, lakini naona nitang'ang'ana tu. Kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi na kuungana nasi katika kongamano kubwa la Climate Change Summit ambayo ilikuwa Nairobi. Na wakati ulikuwa pale ulinipatia maagizo ya kwamba nije katika mkutano huu. Na nimeambiwa ya kwamba maagizo ni instructions. Kwa hivyo sikuwa na la ziada ila nifike. Nyinyi majirani zetu mkitaka kutuangamiza mnasema tuongee Kiswahili, na ndio hapo tunapata matatizo. Lakini nimesikiza taarifa yako Mheshimiwa Rais kwa makini sana na kufuatilia yale mmetueleza, na pale pia nikisikiza nikapata msamiati wa Kiswahili katikati pale. Kwanza nikapata kujua ya kwamba tunaweza kuchochea kilimo biashara. Kule kwetu uchochezi sana sana ni wanasiasa wanafanya uchochezi, lakini nimeona kumbe uchochezi pia uko na positive ya kwamba unaweza kuchochea kitu kizuri na ikaendelea. Pale pia nimepata kuelewa kwamba kuna mabadiliko ya hewa. Nilikuwa nafikiri ni mabadiliko ya mazingira. So hapo nimepata kuelewa, sasa nitaifuatilia vizuri, kwa sababu wakati mmoja nilisema mabadiliko ya mazingara. Sasa jamaa mmoja kutoka Tanzania akaniambia mazingara sio mazingara, ni mambo mengine yanakaribiana na uchawi, sijui na kuelekea upande hiyo. Lakini pia nikasikia umetueleza na nakubaliana na wewe 100%. Kwa muda mrefu tumekuwa walalamikaji, nimesikia hapo, lakini niko na malalamiko kidogo, wacha niseme kwamba pia nimesikia kwa taarifa yako umerudia azimio, azimio, hao watu walikuwa na azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi kwa sababu kule kwetu azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani, iko na fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano. Alafu mwisho wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani.
Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili, Kiingereza ambayo sio kizuri, na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo sio kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu.